Swali ya tatu, tulikuwa na principal wa Istiqama hapa Sheikh Ahmed, katika klasi yake ataka kujua student stands for what? Student stand for what? Inasimamia nini student?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Abdul Qadir Muhammad. Student stands for S, sacrifice. D, T, time management. U, I myself. Student. D, discipline.
No, you nina hiyo rudia.
U, U, U.
Ah, yeah. So
D, discipline. Student. E, E, excited. N, never give up. T, talent.
Takbir.
Allahu akbar. Mashallah, mashallah. Takbir. Huyu atapewa zawadi na yeye mwenyewe headmaster wetu wa Istiqama. Fale tafadhali, wewe mkabidhi mwenyewe zawadi. Naona zimetoka vizuri vinavyopendeza kabisa, bahasha na bagi, alafu na Sheikh Ali Kaha namwangalia tu hapo. Takbir. Abdul Qadir, tugawanye bwana. Maalim Musi na kusubiri kule, asema he, basi shapata fungu langu. Takbir. Waliostahili tena kupewa zawadi kwa siku hii ya leo, waliochaguliwa na Mandhry Motivational Class ni idhaa yetu ambao ndio uti wa mgongo wa kupeperusha matangazo ya klasi zetu kama hizi, idhaa ya Abu Shuraim. Abu Shuraim, twakuomba uje hapa ukabidhiwe zawadi na mgeni wetu wa heshima leo, akukabidhi zawadi za idhaa yetu ya Abu Shuraim. Abu Shuraim a'la. Ah, kumbe mmelala. Abu Shuraim a'la. Takbir. Mashaallah, mashaallah. Karibu sana Sheikh Abu Shuraim na channel yetu ya Abu Shuraim. Namuona ndugu yangu pale Sheikh ameingia, falyatafadhal. Fadhal Sheikh Muhammad, mlete Sheikh wetu bana. Zawadi za kwanza kwa Abu Shuraim ni bagi pia vile vile kutoka kwa Help ya Team. Atatia kamera ndani ili aweze kuja nazo msikitini hapa kuweza kuturekodi zaidi na zaidi. Takbir. Zawadi za pili pia vile vile ni bahasha kutoka kwa wafadhili wetu mbalimbali. Zawadi za tatu pia ni kitabu The Strong Believer. Karibu sana. Na zawadi za mwisho ni The Green kutoka kwa Sheikh Ali Kaha. Abu Shuraim, Sheikh Ali Kaha hakupenda sana. Sheikh Ali Kaha hakupenda sana na watu wote wakupenda. Takbir. Allahu. Napenda kuwakaribisha tena kwa kinywa kipana wageni wetu waliokuja, ambao si wageni ni wenyeji walioko hapa, tukiwa na Shabi ambayo amepasua Yanga kwa sauti zake kwa kudhihirisha haki na kuyakanya maovu katika mji wetu wa Mombasa. Mwenyezi Mungu amhifadhi Sheikh Shabi. Pia vile vile tuko na Sheikh Abdul Aziz ambaye yeye ndio guest of honor, mgeni wetu wa heshima siku ya leo. Mwambieni Sheikh Abdul Aziz karibu sana. Sheikh Abdul Aziz karibu sana. Tumefurahi ujio wako leo na sisi hatutakuangusha. Takbir. Sheikh Abdul Aziz karibu sana. Wakiwa pia vile vile amefuatana na mwenyeji wetu, watoto wote wakimuona hapa uteka, sina haja ya kumtaja. Anaitwa nani? Sheikh Ali Kah. Huyu mwamjua nyinyi kama shilingi, maarufu kwetu hapa, na amekuja na mambo yake, zile mbwembwe zake ziko. Kwa hivyo wewe jiandae. Mwenyezi Mungu ambariki Sheikh Ali Kah. Mwenyezi Mungu amtilie nuru yeye katika afya yake na familia yake, awape maelewano na furaha ya Rabbi. Karibu sana Sheikh Ali Kah. Tuko na ambaye si mgeni, ameshakuja hapa kwa mara mbili, Principal wa kutoka Istiqama School pale kwa Sultan Omar Sharif, karibu sana. Na tuko na ndugu yetu hapa Coach Mbarak, hawa watu wa coach Omi hawa. Coach Mbarak karibu sana. Na Mourinho, sikia watoto sema Mourinho, wakujua watoto vizuri sana. Takbir. Sufiani mwenyeji, tuna ndugu yetu pale anasoma Qur'ani. Pia vile vile upande wetu wa nyuma, wazee wetu, maratibu wetu, karibuni sana kwa siku hii yetu ya leo. Tunawashukuru nyinyi kwa kuwa na sisi katika klasi kama hii kwa kila siku. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyote kwa jumla. Channel zetu zote zilizoko hapa, channel ya Abu Shuraim ikiwa ndiye mama wa klasi hii na ikishirikiana vile vile na channel ya Al Ihsan TV, tunawashukuru. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Pasi na kupoteza wakati, jitayarisheni tayari. Ningeomba kuiregesha mikrofoni hii kwa chairman wetu Babu Ali ili moja kwa moja aanze kutuchemsha vichwa vyetu kwa masuala tuweze kujibu. Shukran Babu Ali, fala tafadhal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa rasulina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu hino taufiki yake alotutilia katika vikao hivi ambapo vijana wetu wakawa na mwamko mkubwa sana. Vile vile maratibu ambapo nyinyi munashajiisha hawa vijana na katika mambo mengi ambapo kila tukiwa hapa huwa sisi tuko pamoja. Vile vile tuwashukuru hawa wa tayari Ustadh Badi ashawataja walowacha shughuli zao wakawa watajumuika na sisi katika kikao ambacho kina manufaa makubwa katika community yetu, akiwemo Sheikh Abdul Aziz, chairman wa MEWA, tukiwa na Sheikh Ali Kah, he's a big supporter wa hino class. Hawa watoto nafikiri wakikuona hata barabarani wakujua Sheikh Ali hao. Vile vile tuko na Sheikh Shabi ambapo yeye ni vice chairman wa MEWA wa Masjid Musa ambaye tuko naye leo hapa. Shukrani Sheikh Shabi na nyote ambao muko na sisi hapa leo. Pia napenda kutukua nafasi hino kuwataja wale sponsors ambao wametoa cash prizes katika session hii yetu ya leo katika hino event. Nikianza na Dr. Ahmed Kamshui kutoka Oman, amesponsor hino class ya leo. Wa pili akiwa ni Dr. Athman Lali ambaye tuko naye hapa, alikuwa aweko hapa leo lakini naona sijamuona bado. Kijana wetu ambaye ametoka katika hizi class, Abdul Karim Omar Hashim, huyu kijana ametoka katika hizi klasi. Leo twajifakhiri kwa ni mmoja katika mapilot ambaye klasi hino imembuni yeye, alhamdulillah. Mwingine ni mtoto wa klasi hino vile vile ambaye amesponsor ni Mzamil, family yao pia wamesponsor hino klasi ya leo. Na mwingine anayefuata ni Forodhani Restaurant. Hawa they are the big supporters. Hawa tuwashukuru kila wakati tunapokuwa na event, basi wao wako nyuma yetu sisi. Na isitoshe leo wametupa nafasi katika restaurant yao ambapo Help Yatim wamejitolea dina, tukitoka hapa basi twenda Forodhani sote ili tukasherehekee kikao chetu hichi cha leo. Kwa hivyo vijana, mumevutia, mumewapa moyo watu wengi katika jambo hili la khairi. Mwingine ni Muhammad Rufai, huyu Yahya Ka ambaye pia amesponsor klasi yetu ya leo.
Mwingine sitaki kumzungumza kumrudia, tayari ameshatajwa na ni mark ya hino klasi, ambaye si mwingine Sheikh Ali Kaha yuko hapa, mutaona ile kitumbukizo chake atakachokuwa nacho leo hapa. Wa mwisho ni Help ya Team ambao leo wametoa mabegi ambayo begi moja nafikiri ni kama 2500 ili begi, na ndani ya begi pia kuna makalamu, kuna mabuku, kuna vitabu ndani yake, ndani ya hili begi. Na la mwisho ni Design District. Hawa wametoa zawadi ambapo yule atakuwa amejibu swali gumu kabisa, maswali mawili yatakuwako, basi kuna shelfu, kuna nasaa. Hawa Design District wamejitolea. Vijana tuwe tayari sasa, tuangalie maswali yanayokuja. Kama mumejitayarisha, basi bahasha shilingi 2000 tayari ndani ya bahasha, begi la kungoja, shelfu ya kungoja, saa ya kungoja. Na vile vile hapa mwenyeji wa kiti hichi leo Sheikh Ali Kaha yuko na sisi hapa, mwajua kutatendeka nini insha Allah taala. Mwanzo tuwakaribishe hawa, let us show them our stand. Tuwapigie wageni wetu hawa, tuwapigie slogan yetu, waone msimamo wetu tuko wapi. Hino slogan imefika mbali sana, na hawa wanaoisikia hii slogan, they are ready pia wao, is a do or die, they are going to help us. Na sitaki mkono wa mtu wa vijana, mkono uwe chini. Tunataka sauti moja sote na mikono yetu sote juu, tuseme msemo mmoja, we are ready to serve Allah. Hakuna la kuona haya, mimi niko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo najaribu mwanzo, Subhanallah, Mashallah, sauti moja, we are totally ready kabisa. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Mashallah, Allahumma salli wa sallim alayk. Mgeni wa heshima, unaiona standi ya watoto wetu hapa. Kwa hivyo hapa sasa ni kumuonesha kama yale tuliosoma tulikuwa nayo sisi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza na swali ya kwanza. Katika kikao cha ustadhi wetu Ustadh Badi, katika klasi yake, swali inayofuata, tusome aya ya Qur'an. Uislamu haukutoa nafasi ya faragha kwa Muislamu. Nani ataisoma hiyo aya? Uislamu haukutoa faragha kwa Muislamu, hana nafasi ambayo atakuwa yuwaboeka, hana la kufanya. Ebu aisome hino aya. Baraka. Top. Ha, itapita swali. Swali itapita. Ha, nani atakajaribu hapa? Who wants to try? Ha, bismillah. Ha, bismillah.
Assalamu alaikum. Hiyo aya nadhani ni faida faraghta fansab.
Takbir!
Allah.
Mashaallah,
Takbir.
haya.
Fa idha faraghta fansab. Aya hii ilimfundisha Mtume sallam kwamba hana nafasi, akimaliza amali za akhira aingie katika amali za nini? Za dunia. Kwa hiyo Muislamu hana nafasi. Fa idha qudiyatis salat fantashiru fil ardi. Kwa hivyo usione shule zimefungwa ukasema mimi niko na faragha, kwa hivyo nitakaa sifanyi shughuli yoyote. Utakuwa umeukosea Uislamu, haukukufundisha hivyo. Takbir. Naona suala amelijibu lipasavyo na namna inavyofaa. Amefaa kutuzwa na kupewa zawadi zinazostahili. Kwanza bahasha, pili bagi ambalo la Help ya Team lina mambo ndani. Hilo bagi ndani lina mambo. Bahasha yenye thamani ya shilingi 2000. Alafu kuna na shekhe alikaa hapa anatuangalia tu, mnafanya nini nyinyi?
Amgoje.
Shekhe alikaa tu nini, ngoja. Kwa hiyo inshallah Bwana Sheikh Shabi tunakukaribisha rasmi kumpatia mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Fali atafadhal Sheikh Shabi. Tuanza na hawa watatu wawili kisha tumalize. Takbir. Takbir. Twende mbele kwa suala lingine.
Suala la pili linalofuata, what was the attitude of the parents on receiving the result of their son? Sasa nani simama sasa. What was the attitude of the parents on receiving the result of their son? Amwate simama. Simama tena. Atabue.
Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali lenye Babu Ali ameuliza kwa majina naitwa Ahmed
Ahmed nani?
Awadh.
Ahmed Awad.
Swali lenye babu ameuliza ni happiness.
Bado. Wazazi, umefahamu swali eh? Tulizungumza hapa wazazi walipopata result ya mtoto wao walikuwa na mwelekeo gani kumjibu mtoto?
Sawa, enda ukae. Enda ukae. Sishamaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Kais Mohamed. Swali aliouliza Babu Ali, jibu lake ni kuwa baba aliona the negative, yani yuangalia half glass, yani yuangalia ile negative, na mama alikuwa anamwambia mwanangu, jikaze, ile nusu weza jaza, usiangalie yale mabaya, tekeleza yale mengine kisha utaongezea.
Takbir!
Mashallah, mashallah. Naona suala limejibiwa sawa kabisa na atapokea zawadi aina tatu: bagi la kutoka Help ya Team na bahasha kutoka kwa wafadhili mbalimbali waliotajwa hapa, na pia vile vile Sheikh Ali Khan anatuangalia tu. Takbir. Naona
Na yule mtoto wa coach Mbaya.
Tayib, coach mwanafunzi wako huyu, naona wewe umestahili kumpa zawadi. Fali atafadhal coach, mpatie zawadi coach Mbarak. Takbir. Takbir. Haya, zunguka huku na kwa Sheikh Alika.
Uitaki hii? Mwambeni takbir.
Swali ya tatu, attention, attention. Swali ya tatu, tulikuwa na principal wa Istiqama hapa Sheikh Ahmed, katika klasi yake ataka kujua students stands for what? Student stand for what? Inasimamia nini student?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Abdul Qadir Muhammad. Student stands for S, sacrifice. D, T, time management. U, I myself. Student. D, discipline.
No, you ni hiyo rudia.
U, U, U.
Haya, twende tuendelee.
D, discipline. Study. E, E, excited. N, never give up. T, talent.
Takbir.
Allahu akbar. Mashaallah, mashaallah. Takbir. Huyu atapewa zawadi na yeye mwenyewe headmaster wetu wa Istiqama. Fale tafadhali, wewe mkabidhi mwenyewe zawadi. Naona zimetoka vizuri vinavyopendeza kabisa, bahasha na bagi, alafu na Sheikh Ali Kaha namwangalia tu hapo. Takbir. Abdul Qadir, tugawanye bwana. Maalim Musi na kusubiri kule, asema he, basi shapata fungu langu. Takbir. Tayib.
Haya, swali la fuata ni kuwa life is 10% of what happens and 90% of how you react to what happens. Explain why, what is it called?
Usimshauri mtu, wewe muite tu.
Haya.
Jukumu lako usishauri mtu, wewe muite tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Ahmad. Swali Babu Ali aliuliza ni
Life is 10% of what happens.
kitu ambayo itafanyika ni kwa mpangilio imeestimatiwa ni 10%, ni asili 10, na ile ambao utareact ama utaichukulia ndio inachukua 90%. Kwa vile mtu akifanya kitu ama amefanywa kitu, ile ye asiangalie sana kwa kitu ile amefanyiwa, aangalie kwa kitu atakaifanya ili aiboreshe ile kitu amefanyiwa.
What is that called?
That one.
Hiyo inaitwa nini? Ushapata hiyo? Hiyo ndio
It is called attitude.
sasa attitude yako.
Umepata?
Tayib.
Mashaallah. Tayib, tayib. Takbir. Takbir. Naona hatutamkalifisha Sheikh Shuruti, kwanza simuoni leo. Yuko? Basi utatusamehe kwa vile uko mbali. Atakabidhiwa tu zawadi hapa na coach wetu, Coach Sufyan. Tafadhali mkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Tampatia, atatumaliza atakuwa na mimi.
Ageuka geuka huko chukua wale hawa self help ya team lazima waone elekee kule kwake. What was the attitude of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Standi yake ilikuwa gani katika kueneza neno la Mwenyezi Mungu? What was his attitude? Kuna mambo matatu alipawa conditions.
Tayeb, yuaje ashahidi.
Atueleze zile condition tatu na msimamo wake ulikuwa na msimamo gani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Al-Haddad Ahmed. Na Mtume alikuja akapewa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa alternatives tatu, choices tatu. Akaambiwa achague, yani choices zilikuwa aache kupeana kusomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuja akaambiwa sisi tutakufanya king, malik wa Makka nzima. Hiyo ni choice ya kwanza. Akapewa nyingine, akaambiwa sisi takupa mali yote tuliyokuwa nayo. Akapewa tena, akaambiwa katika wanawake wote hapa Makka nzima yule utakayempendea takupa. Mtume akangojea, na baada ya kupata wahyi akasema, mimi wapo utaniwekea jua katika mkono wangu wa kulia na mwezi katika mkono wangu wa kushoto, itakuwa niangamie ama niendelee katika nuru ya Mwenyezi Mungu. Yani kumaanisha kwa chochote kile utakachopewa Allah yuko juu zaidi, maanake yoyote utakachopewa bado kimetokana na Allah subhanahu wa ta'ala.
Takbir.
Hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikowajibu wale Makureshi kuwaambia iwe liwalo, izadu o da, sitaki mwanamke nzuri mrembo, sitaki mali, sitaki ufalume, mimi ninachokitaka ni la ilaha illa Allah, izadu o da, mimi ni hapo hapo. Takbir, Allahu akbar. Naona amejibu suala vizuri, na tuna ndugu yetu pale ametutembelea leo, tutakuomba mkabidhi mwanafunzi wetu kama huyo zawadi. Takbir. Bagi hilo la kutoka Help ya Team, vile vile na bahasha,
Ile begi yaoni.
bagi kutoka Help ya Team na bahasha ya 2000 ndani, alafu na Sheikh alikaa anakuangalia hapo nyuma. Takbir. Jazakallahu khair Sheikh Alikaa.
Swali inayofuata sasa ni kuwa atakayeijibu swali hino atakuwa na zawadi nne. Kuna shelf hapa, uoneshe ile shelf. Hino imetolewa na Design District. Atakayejibu swali hino ana bahasha, ana begi, bahasha begi kutoka Help ya Team, ana Sheikh Ali Kaha mgoja, na hino inamsubiri hapa, vitu vinne pamoja. Haya, bismillahir rahmanir rahim.
Na kitabu kutoka kwa Sheikh Sufyan hiki mimi namuongezea. Haya, takbir.
Kwenye Qurani Mwenyezi Mungu aya hino nitakayoisoma ameiripiti mara sita ndani ya Qurani. Aya yenyewe inasema wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Iko kwenye sura mara sita, iko kwenye sura gani na gani na gani? Aya hino imerudiwa mara sita ndani ya Qurani. Tunataka wale ambapo vifua vyao visharowama kitabu cha Mungu hapa leo tutakawaona leo. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, mara sita iko ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Haya, nitaka mtu aje aitapike hapa. Bahasha mgoja, shelf ya mgoja, Sheikh Ali Kaha mgoja hapa. Haya, moja, mbili, haya, bismillah. Nani? Ndo mbele, ndo come. Ndo nani? Huyu ataka hapa ipate kiti. Nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Fahmi Jawal. Na jawabu la swali Ustadh Babu Ali aliuliza, kuna suratu Yasin, kuna suratul Mulk na suratul Anbiya, kuna na
Tatu tayari, tatu sharuka hizo tayari, ashapata tatu.
Suratul Naml.
Tayib, tayib, bado mbili hapo sasa.
Tayeb, tayeb.
Suratul Baqara.
Kupa nafasi. Ndio faida ukiwa wasoma Qur'ani, kila mahali unakopitia unajaribu kuwa hadhiri pale. Mbona imerudiwa aya hii?
Mimi naona madamu amepita zaidi ya nusu tumsaidie hizo pia.
Mashaallah. Haya tu.
Kwa wakati.
Basi sasa ustadhi baadhi ya nabii mudiri wetu asema tumsaidie, nne ashapita. Kwa hivyo zaidi ya nusu.
Pita zaidi ya nusu.
Kwa hivyo surati Nabai
Sura An-Naba,
na surati Sabai
Sura Saba. Sura Saba.
na Yunus, surati Yunus mara mbili sura hizi.
Tayeb.
Kwa hivyo
Amejaribu kulijibu suala mpaka amepita zaidi ya trikota. Sasa tumeona afadhali hiyo iliyobakia sisi tumsaidie, kwa vile ilikuwa ni suala gumu. Mashallah, Mwenyezi Mungu atampa taufiki na palipobakia ataendelea zaidi na zaidi. Takbir! Basi inshallah hapa sasa ndo tuanza rasmi na mgeni wetu wa heshima kuwapa wanafunzi wetu zawadi, Bwana Chair Abdul Aziz, falyatafadhal, uanze na hii zawadi iliyokusudiwa mzito. Takbir! Akbar. Mwambieni chairman karibu, tumefurahi kwa ujio wako.
haya, lekea huko, lekea.
Takbir. Here we are. Hapa kuna bahasha, alafu kuna bagi ya help ya team, kabidhi bagi, alafu bahasha na kitabu kinaitwa The Strong Believer, The Strong Believer kilichoandikwa na Sufyan. Anakabidhiwa pia hapa kitabu hiki, mkabidhi hichi kitabu pia. Allah. Haya, alafu tuweze kumkabidhi na nini? Fahmi utabeba, tia bagi ndani hapo kabisa. Takbir. Allahu akbar. Haya, shukran chairman, chair wetu siku ya leo Sheikh Abdul Aziz, jazakallahu khair.
Haya, swali inayofuata ikiwa imetokana na class ya Sheikh Ahmed principal wa Istiqama. A B C D stands for what?
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Omar Shurud. Na ile swali Babu Ali aliuliza, A ni attitude, B ni belief, C ni commitment, D ni determination.
Takbir.
Mashaallah, takbir. Amejibu haraka haraka. Inshallah tumuombea khairi, aendelee kufanya juhudi katika masomo hali namna hii. Chairman Abdul Aziz, nafasi ni yako. Anza na bagi, upokee bagi zawadi yako, patie na bahasha pia vile vile umpatie na kitabu kinachojulikana The Strong Believer, The Strong Believer. Mashaallah, takbir. Na Sheikh Ali Kah ana green green pale mkononi, green green, sijui ile green green. Takbir. Mwaziona hizo green mkononi kwa Sheikh Ali Kah? Mwaziona? Mwaziona hizo green green? Haya, mashaallah, takbir.
Haya, tulikuwa na Dr. Athman Lali hapa klasi za nyuma zilizopita. Kitu gani kilimfanya Dr. Athman Lali hali kuweza kuprosper mpaka akapata PhD, ilhali kwao wazazi hawakuwa na nguvu za kifedha za kumsomesha? Kitu gani kilimfanya yeye nyumbani hakuna fedha, Na yeye akawa hali mpaka akapata PhD. Nataka tujue zile sababu ambapo tunataka mfano uno ili tuweze kufuata.
Tayeb. Bas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Halim Yunus. Alikuwa na attitude na alikuwa amelenga kuwa anataka asome ili apate mwelekeo mzuri. Alikuwa yeye ana morali kuwa straightforward, atakuwa yuasoma. Ndo alivyosoma akapata kazi.
Na ilikuwa ni kitu gani alikuwa ambacho tulichokizungumza sana, alikuwa na uelekeo gani? Hebu tuelezee.
Alikuwa na attitude ya kuwa yeye anataka kusongea mbele. Alikuwa anataka kusoma, hakutaka kufanya kitu kingine.
Takbir! Majibu hiyo amejibu.
Takbir. Hatutaki sauti na kuinua mikono na huku wasema mimi mimi. La, inua mkono peke yake. Sawa? Taib, naona suala limejibiwa vizuri. Chairman Abdul Aziz leo umkabidhi mwanafunzi wetu huu zawadi. Takbir. Takbir. Na kitabu hiki kinachojulikana kwa jina The Strong Believer. The Strong Believer. Tafadhali. Taib. Huyu ni mwanafunzi wa Coach Mbarak, sio? Oh, mashallah, mashallah. Coach Mbarak, jazakallahu khair. Hawa ni watoto wake Coach Mbarak. Leo naona wamekuwa front line leo kuchukua watazichukua zote Coach Mbarak. Coach Omi leo ngo. Haya. Watatu wa Coach Mbarak. Haya. Tushindaneni sasa hapa.
Haya, yarudi tena kwenye alphabet. E F G H stands for what?
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Abdul Fatah Mohamed. E ina stand for exciting. E
E stands for
E stands for exciting. F stands for focus. G for grow. G for jump. Grow and H for hard work.
Takbir.
Allahu Akbar. Takbir. Kumbe walikuwa wamelala wa Coach Omi, wameamka. Huyu ni wa Coach Omi, wameamka sasa. Takbir. Ehe, Coach Mbarak sasa ajitafute uko wapi? Wameamua sasa hawa. Haya, tumkabidhi zawadi zake, mashallah. Mwenyezi Mungu amhifadhi, amzidishie ya Rabbi, na sote ya Rabbi Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Takbir. Na kitabu usikisahau, The Strong Believer, usikisahau. Takbir. Mashallah, mashallah. Usisahau na the green iko hapa. Kuna na green hapo kwa Sheikh Ali Kah. Jazakallahu khair Sheikh Ali Kah. Tayib.
Haya, explain the analogy of the glass, half full, half empty. How would you implement this analogy in your life? Nini itakuwa mtizamo wako kwa mfano kama huno? Nani aje?
Ongeza salamu, ongeza.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Kwa majina watu wasikie.
Kwa majina naitwa Bakar Muhammad.
Tafadhali tutulie, Tusikize jawabu lililoandaliwa hapa. Tulia. Toa sauti, toa sauti. Watu watakusikia.
Kwa majina naitwa Abubakar Muhammad. Swali alilouliza Baba Ali, nasema swali lilikuwa gani?
Rejea swali, rejelea swali.
Eleza analogy ya half glass half full. Wewe katika maisha yako utai apply vipi? Nini mtizamo wako kwa analogy hii?
Half glass kwa maisha yako ni kile kitu ambayo itakuwa umefanya lakini bado hujafikia malengo yako ambayo umetarajia, na ambacho atakana ufanye ni uangalie pale ambapo umefika, usirudi nyuma, kuwa na bidii ama juhudi ya vipi utafanya mpaka utafikia pale kwenye malengo yako. Alafu hii half empty ni hizo weaknesses ambazo ulikuwa umezifanya mpaka kiasi umerudi nyuma, na ambayo yatakana usizingatie kwa hizo weaknesses. Hizo weaknesses ziache. Kadri ambavyo waendelea kuzingatia hizo weaknesses ndio utajiona zaidi washuka chini, lakini focus na pale ambapo umefikia kwa life so that you can finish ile half ambayo imebaki. Usiangalie hii nyingine itakurudisha chini zaidi. So hizo weaknesses ziache, usifikirie kabisa hizo weaknesses.
Takbir!
Allahu akbar. Takbir. Takbir. Naam. Naona mashallah ameweza kujibu kwa ufasaha zaidi. Atapokea zawadi zake kwa mgeni wetu wa heshima leo hapa. Falyatafadhal. Takbir. Takbir. Shukran Sheikh Abdul Aziz, mwenyekiti wetu leo, mgeni wetu wa heshima, jazakallahu khair.
Haya, tuendelea. Attention. Ni sehemu gani katika Qur'ani you have been given a freedom to choose? Isome aya kamili inayoeleza una uhuru wa kuchagua wataka uwe mtu aina gani, mtu mwema au mtu mwovu. Kazi kwako Ustadh. Ni sehemu gani katika Qur'ani you have been given a freedom to choose? Isome aya inayoeleza una uhuru wa kuchagua wataka kuwa mtu aina gani, mtu mwema au mtu mwovu. Uhuru unao wa kuchagua. Aya gani ambayo inazungumzia hayo?
Wahidin, wewe
Swali aliloliuliza babu ni inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Aya, anza vipi mwanzo wake?
Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura.
Tayeb.
Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Takbir! Mashaallah, mashaallah. Mashaallah, mate Ustadh Bali.
Takbir. Naona mashallah ameweza kuisoma aya katika surati Dahri kwa namna inavyofaa na inavyopaswa. Pokea zawadi zako leo. Allah kuhifadhi na akuzidishie nuru katika kutafuta ilmu ya Rabbi. Takbir. Pokea pale Sheikh Ali Kah na yeye ya kukabidhi the green. Sheikh Ali Kah ni the green, tunamuita the green. Takbir.
Aya, bismillahir rahmanir rahim. Soma aya ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu inayosema, ewe mwanadamu, kitu gani kimekughuri wewe mpaka ukamuasi Mwenyezi Mungu aliye mkarimu? Anza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina Naitwa Said Kibwana.
Sema kusikia kwa hiyo.
Swali alilouliza ni jibu lake ni ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim.
Tayib, takbir.
Allahu akbar.
Kitu gani kimeghururi, kimekughururi? Mimi soma sasa.
Mashallah. Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka faadala. Sheikh Ali Kasja akamuuliza tu iko sura gani aya ngapi? Maanake Sheikh Ali hayo ndio yanapenda, sije ukamuuliza Sheikh Ali. Takbir. Allahu akbar. Nenda katwalie ujue sura gani aya ngapi kabla hujaulizwa ujue mwenyewe. Takbir. Allahu akbar. Sheikh Ali the green, mashallah. Naona Sheikh Ali ameshika green mkononi pale. Takbir. Allah.
Haya, tutasonga suala la 14 sasa hili. Two salesmen were sent to Africa to do shoe marketing and came back with the same remark: nobody wear shoes. Explain their attitude. Walikuwa na attitude gani? Majibu wao wote wawili yalikuwa pamoja. Sawa eh?
Ziko enda speed, ongeza speed kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ayman Isa.
Assalamu alaikum. Hudu wasakina, utulivu, utulivu, tutulie. Sauti tupunguze. Sallu ala Muhammad. Haya, tusikize suala linavyojibiwa kwa uzuri, sote tupate faida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ayman Isa. Swali alilouliza babu that two salesmen were sent to Africa and each came with a different response. The first one came with the response that in Africa there is no market, nobody wears shoes. And the second one comes with another response ya kwamba in Africa that is where the market is kwa sababu nobody is wearing shoes. This tries to differentiate between these two salesmen attitude. Yule wa kwanza anakuja anasema hakuna market, hakuna mtu avaa viatu, nani atavinunua vile viatu? Attitude yake kwa hawa watu ni negative. But the second one anakuja anasema this is where the opportunity is kwa sababu hakuna watu wanaovaa viatu, so sisi tutakuwa watu wa kwanza kuleta viatu na kutakuwa hakuna competition, so that is where the market is. So huyu anakuja na positive attitude, the next guy anakuja na negative attitude.
Takbir.
Allahu akbar. Takbir. Mashaallah, tuweze kumkabidhi zawadi. Tusonge mbele. Help ya team, bagi kutoka Help ya Team na bahasha kutoka kwa wafadhili na kitabu kutoka kwa ndugu yetu Sufian, The Strong Believer, The Strong Believer. Jazakumullahu khair. Na pia vile vile Sheikh Alka anampa the green. Pale nimeambiwa green ni dola, green ni, kwa hivyo tuko na green hapa, the green. Takbir.
Swali ya 14. Okay, nilikuwa nimekosea, ile ilikuwa ya 13. Yasema sasa hivi shule zimefungwa. Tueleze mambo mane ambayo hivi sasa yatakushughulisha, yakufanye mtoto mwema, yasikubadilishe yakakufanya kijana usofahamika. Mambo gani manne utakuwa nayo wewe shule zimefungwa, ili uwe ni mtoto ambaye bado twakuona ni yule yule? Mambo manne tunataka kujua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Muhammad Omar.
Swali aliuliza babu, kama skuli zimfungwa, madrasa ziko wazi, kama madrasa matolewa mapema, waweza kwenda pahali darsa, pahali watu wasoma. Kama juzi ndugu yake Abdullah, kuna pahali watu wasoma kompyuta, waweza enda na ukabadilika.
La kwanza hilo. La pili,
Waweza tafuta tu any tuition pale kokote kwa mwalimu ama mwalimu wa madrasa.
la tatu,
Waweza yani ukakaa nyumbani wewe mwenyewe ukatafuta mswahafu ukasoma, waweza kubadilika mwenyewe. Hata mtaani mtu akikuona anasema Muhammad amebadilika.
la nne, umalize upate mabegi hapa sasa hivi.
La nne, waweza kwenda mazoezi ukabadilisha attitude zako ukawa mtu bora.
Takbir!
Allah.
Mashaallah.
Takbir. Allahu Akbar. Huyu si nimekwambia coach umewamsha. Huyu si wa timu ya Omi, ni mtoto wa Omi haswa, kwa maana haiwezekani. Takbir. Ehe, mashallah. Na mimi ningependelea baba uje mwenyewe mkabidhi zawadi kwa hisani yako, twakuomba kwa ruhusa, lakini kutoka kwa mgeni wetu wa heshima, baba amkabidhi mwanawe zawadi. Amejitahidi kwa ukakamavu, amejibu vizuri sana. Hebu niulize nyinyi wanafunzi mko hapa, ni raha si raha? Takbir, takbir. Allahu akbar. Coach Omi, tafadhal umkabidhi bagi kutoka kwa Help ya Team, bagi kutoka kwa Help ya Team na kitabu kutoka kwa Sufyan, The Strong Believer, kitabu kinajulikana kwa jina The Strong Believer, na bahasha yenye shilingi 2000 kutoka kwa wafadhili wetu. Jazakallahu khair. Takbir. Taib. Na Sheikh Ali Kah twakusubiri na The Green. Mashallah. Takbir. Allahu akbar. Takbir. Tunasharifika hapa kuona sultani wetu ameingia kutoka kule maeneo ya Istiqama, na huko na mudiri wetu principal wake Sheikh Ahmed tuko naye hapa. Karibu bwana sultani. Hebu tuambieni kwa pamoja, semeni sultani karibu sana. Semeni tumefurahi kwa ujio wako. Mungu akulinde na akuhifadhi. Amin, amin. Na pia vile vile Sheikh Salim Galgan tumemuona naye ameingia. Mwambieni Sheikh Salim karibu sana. Takbir. Tayib.
Bismillahirrahmanirrahim. Swala yafuata, fear is nothing but a monster you have created yourself. Fear is nothing but a monster you have created yourself. Ndo utupe fasiri yake, ndo utupe kielelezo chake. Huyu wa kwanza tu.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Imran Muhammad. Yo babali
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba utulivu, tunyamaze ili tuweze kusikia jawabu la suala lililoulizwa. Tumetulia vizuri? Tusikizeni jawabu. Shukran.
yo jibu ya babali aliyosema. Yo jibu, yo answer yo swali ni ukiwa na fear kwa kufanya kitu hutaweza kufanya kitu, sababu fear yafanya wewe urudi, yani uende nyuma, hutaweza kukifanya. Yani ya kuspoil wewe usiende mbele.
Jawabu fasiri yake ndio fear is nothing but a monster you have created yourself. Alafu utatupa fasiri. Ifasiri hiyo hiyo koti mwanzo. Fear is nothing but a monster you have created yourself.
Fear si kitu, lakini ni monster uncreate kwa life yako.
Monster ni nani?
Monster ni shetani.
Exactly.
Hasa ukiwa na fear, kama mfano ukisema Wewe huwezi, yani ukienda mahali kama hivi kusimama na ukiwa na fear, shetani atakwambia huwezi, utachekwa, utafanya nini, utaogopa na utarudi, usifanye hiyo kitu.
Takbir!
Takbir. Naona mashallah masala yote yaliyoulizwa hakuna suala limetoka patupu. Mashallah, Mwenyezi Mungu awabariki nyi vijana. Na mufanye bidii wakati mnasomeshwa muwe mnatukua notice zile. Tayib, pokea zawadi, pokea zawadi. Na tunaomba Sultan Omar Sharif ambaye amekuja aweze kumkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi pamoja na bahasha. Zawadi, njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Imetoka?
Kutoka katika hii.
Hii imefungwa hii. Imetoka katika hii. Takbir. Takbir. Amepokea bagi kutoka kwa Help ya Team, pia vile vile kitabu kutoka kwa Sufiani the Strong Believer, pia vile vile bahasha na kutoka kwa Sheikh Ali Kah ambao ni The Green. Takbir. Shukran Sultan, Allah akuhifadhi. Karibu sana Sultan.
Sasa hivi skuli zimefungwa, wewe utakuwa na rafiki, tutajie, utatagua rafiki awe na sifa nne nzuri, ili awe ni rafiki yako, ili asikupoteze huno wakati wa shule zimefungwa. Tumtajie ana sifa gani nne?
Aya, takbir. Tafadhali tutulie, kuwa na iman kwamba bado nafasi yako iko, itafanyaje? Itakuja na utapata na utajibu na wewe utajishindia zawadi. Kuwa na imani hiyo, kila ukiuliza swali wewe inua mkono. Tayib.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu naitwa Muhammad Swaleh Musa Bakari Mahali. Swali aliouliza Babu Ali, kuwa na rafiki ambaye haungani na makundi.
Sifa nne tutajie.
Sifa ya kwanza, tusiungane na makundi ambayo tusiungane na makundi mabaya, kisha na tusikae vichochoroni.
Sifa nne.
Sifa ya nne,
Pana ya kwanza umtaja makundi. Wewe tafuta rafiki, usifuatane naye. Rafiki awe na sifa gani nne nzuri? Ya kwanza ushataja.
tusifate rafiki ambaye kama ambaye anavuta sigara na ambaye anayefuatana na watu ambao si wazuri.
Inshallah. Tayib, takbir. Naona amejaribu kujitetea na kuweza kujaribu kujibu suala kwa sababu zawadi ntamu jamaa. Zawadi ntamu ama si tamu? Lakini mashallah katika kujitahidi kwake hakuweza kulimaliza au kulieleza suala vile litakiwavyo. Tumeweza kutoa nafasi hii kwa mwanafunzi mwingine ili aweze kumsaidia, lakini tunaona hapa Sheikh Ali Kah tayari ashampatia tabaruku ya kujitetea kwake na kujisaidia kwake. Tayib, endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ngoja. Hebu tuweni na utulivu. Ketini chini vizuri.
Kwa majina naitwa Harub Saad. Swala la sababu usifatane na marafiki ambao wa vikundi
Sifa nne gani wewe sasa hivi uwe na rafiki, skuli zimefungwa, awe na sifa nzuri nne, sifa gani?
ambao havuti
Ya kwanza,
sigara, Hali mogoka,
Hiyo yote ni uraibu sasa.
mcha Mungu,
Ya pili.
msomi,
Haya, kubali. Ya tatu,
asiwe yani akiona kitu vya watu aviiba, yani awe na mkono mbaya.
mwaminifu. Haya, takbir.
Allahu Akbar. Takbir. Katika kipindi hiki cha shule zimefungwa, tafuta rafiki mwenye sifa nne ambazo zilitajwa hapa na chama wetu Babu Ali. Hebu tufaidike sote. Rafiki wa kwanza awe mcha Mungu. Tabia ya kwanza awe mcha Mungu. Wa pili awe ni mpenzi wa elimu, apenda kufanyaje? Kusoma. Asiwe rafiki ambaye ameingia katika uchafu wa ulevi ambao mukhaddarati ametaja. Ya nne, hebu tumalize ya nne nini? Awe rafiki mkweli mwaminifu. Takbir. Allah. Naona Sheikh Salim Galgan mwanafunzi huyu amestahili kupewa zawadi na wewe. Takbir. Zawadi za kwanza bagi kutoka kwa Help ya Team. Zawadi za pili bahasha kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Zawadi ya tatu ni kitabu The Strong Believer kutoka kwa Sufian, na zawadi za nne ni kutoka kwa The Green Sheikh Ali Kaha. Takbir.
Haya, swali inayofuata sasa ina zawadi ya kuzidi, ina saa pale. Hebu itoe ile saa waone, kuna kwenye kifuko hicho. Sasa hii no extra iko na saa, zawadi hii no mtu atakayejua. Tusomee hadithi ya Bwana Mtume, watu hudanganyika na neema mbili. Nani? Ukitagua usiwe confused, ukipoint out ni yule. Sitaki kwa Kiswahili. Bismillah.
Kiarabu. Qala Rasulullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Kwa majina.
Kwa majina naitwa Zubair Abubakar. Hiyo swali ni ni'matani makbun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani makbunu fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi hudanganyika nazo, hasiyatu wal faragha, afia na faragha.
Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Takbir. Naona tumeweza kuingililiwa hapa na mwenyeji wetu ambaye amepita katika klasi hizi kutoa masomo na mafunzo kutusomesha, ambaye si mwingine ni aliyekuwa CEO wa Ajab Company, mwanabiashara wetu mkubwa huyu ambaye ni mwanati wa ardhi hizi za Kibokoni, na yeye amechukua jukumu la kila wakati kujiunga na sisi ili kuja kutushajiisha. Sheikh Munir Thabit. Sheikh Munir Thabit, twakuomba mtoto kama huyu mkabidhi wewe zawadi. Karibu Sheikh Munir Thabit. Zawadi za kwanza ni bagi kutoka kwa Help ya Team. Zawadi za kwanza ni bagi kutoka kwa Help ya Team. Zawadi za pili ni bahasha kutoka kwa wafadhili wetu mbalimbali, ina shilingi 2000 ndani. Zawadi za tatu ni saa inayotoka kwa Chairman Babu Ali mwenyewe, amemwandalia saa. Zawadi za tatu. Zawadi za nne ni kitabu ambacho atapewa kinaitwa The Strong Believer cha kutoka kwa Sufian, na zawadi zingine ni cash kutoka kwa The Green, kutoka kwa The Green Sheikh Ali Kah. Jazakumullahu khairan.
Haya, swali inayofuata inasema every problem is attached to a solution. Isome ndani ya Qur'ani, iko wapi aya inayosema hivi? Every problem is attached to a solution. Mbapi inaeleza ndani ya Qur'ani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Omar na jawabu la swali ni inna ma'al usri yusra.
Inna ma'al usri. Sheikh Alika atakuuliza sura gani aya ngapi? Waweza? Sura gani aya ngapi? Maanake najua interview za Sheikh Alika. Takbir, Allahu Akbar. Haya, atapewa zawadi na Sheikh Alikah. Sheikh Alikah mwenyewe ndio atakayempatia zawadi. Zawadi za kwanza ni bagi kutoka kwa Help Ya Team na kitabu The Strong Believer. Ya tatu ni bahasha na ya nne ni ya kutoka kwake yeye mwenyewe The Green. Takbir, takbir, Allahu Akbar. Naona hapa tulipokomea ni kileleni, masala yameisha. Kwa wale walioafikiwa kujibu, jazahumullahu khairan. Na sasa tuko na zawadi kuwakabidhi wale ambao wamechaguliwa kwa siku ya leo kuweza kupata zawadi. Mtu wa kwanza kabisa ambaye tumeweza kumtunuku zawadi katika klasi yetu ya Mandhry Motivational Class katika siku ya leo ni kijana wetu Masudi, mwanafunzi katika madrasa ya Mandhry, mwanafunzi katika klasi hii ya Mandhry Motivational Class. Mwanafunzi huyu ameweza kuperform katika masomo yake wawili, wakiwa wawili ni yeye na Omar Ahmad Bade. Masudi na Omar Ahmad wameweza kuperform, kuweza kufaulu katika masomo yao na kupata cheti kutoka katika kozi ya STC W, STC W. Hawa sasa hivi ni mabaharia katika bahari, waweza wakaingia kwenye meli na wakafanya kazi katika meli, kozi ya STC W. Karibuni sana, tuwakabidhi zawadi zenu. Karibuni sana. Tayib. Moja hizi saa kwa zafaa ziwe mbili, lakini imekuja moja nyingine, tutawakabidhi yule anayostahili. Kesho utapata saa yako. Takbir. Lakini mnafaa mkabidhiwe na mgeni wetu wa heshima, ndio awakabidhi zawadi zenu kama hizi. Takbir. Nyote wawili kwa pamoja shikeni. Na kitabu kutoka kwa Sufyan, The Strong Believer, The Strong Believer. Jazakumullahu khair. Na pia bagi. Na pia vile vile Sheikh Alikah anawapatia The Green. Mashallah. Elf, si the green, the ndovu. Wamepewa the ndovu. Takbir. Allahu akbar. Haya, inshallah waliostahili tena kupewa zawadi kwa siku hii ya leo, waliochaguliwa na Mandhry Motivational Class ni idhaa yetu ambao ndio uti wa mgongo wa kupeperusha matangazo ya klasi zetu kama hizi, idhaa ya Abu Shuraim. Abu Shuraim, twakuomba uje hapa ukabidhiwe zawadi na mgeni wetu wa heshima leo akukabidhi zawadi za idhaa yetu ya Abu Shuraim. Abu Shuraim a'la. Kumbe mmelala. Abu Shuraim a'la. Takbir. Mashaallah, mashaallah. Karibu sana Sheikh Abu Shuraim na channel yetu ya Abu Shuraim. Namuona ndugu yangu pale Sheikh ameingia, falyatafadhal. Fadhal Sheikh Muhammad, mlete Sheikh wetu bwana Sufyan, mpate nafasi inshallah. Zawadi za kwanza kwa Abu Shuraim ni bagi pia vile vile kutoka kwa Help ya Team. Atatia kamera ndani ili aweze kuja nazo msikitini hapa kuweza kuturekodi zaidi na zaidi. Takbir. Zawadi za pili pia vile vile ni bahasha kutoka kwa wafadhili wetu mbalimbali. Zawadi za tatu pia ni kitabu The Strong Believer. Karibu sana. Na zawadi za mwisho ni The Green kutoka kwa Sheikh Alika.
Abu Shuraim, Sheikh Alikaa hakupenda sana. Sheikh Alikaa hakupenda sana na watu wote wakupenda. Takbir! Allahu Akbar. Mwingine ambaye amestahili kupewa zawadi leo ni idhaa yetu ya Al-Ihsan. Idhaa ya Al-Ihsan, ndugu yetu Yusuf huwa mara nyingi yuko na sisi. Leo na sisi tunampatia yeye zawadi kama anayekuja kurekodi habari zetu hapa na masomo yetu katika klasi yetu. Mgeni wetu wa heshima Sheikh Abdul Aziz, mkabidhi kijana wetu kutoka Al-Ihsan zawadi kwa siku hii ya leo. Zawadi ni bagi kutoka kwa Help ya Team, pia vile vile na bahasha, alafu na kitabu kinachojulikana The Strong Believer na kutoka kwa Sheikh Ali Kah. Karibu sana Sheikh Yusuf. Karibu sana Sheikh Yusuf. Sasa hapa tuna maelezo mawili. Tuko na hii mimbar ama hii jukwaa yetu leo imejaa wazungumzaji. Kuna Shabi hapa, tukimpa leo basi nyote mtafurahika. Tuko na Sultan hapa aweza kuwafurahisha tena mkafurahika sana. Pia vile vile tuko na Sheikh Abdul Aziz ambaye atatoa kalima yake ya mwisho. Pia vile vile tuko na Sheikh Ali Kah ambaye ni mzungumzaji, na pia vile vile tuko na Salim Galgani na Sheikh Munir. Lakini kwa kuchunga wakati tutaomba udhuru nyote mtusamehe, kwa sababu wakati tupate kuswali isha na kuangalia barnamiji nyingine zinazofuata. Tutaweza kumkabidhi Sufyan, ana tangazo la kwanza kwa dakika 2 pekee, ambao nishaanza kukueleza The Strong Believer. Umeona hiyo iliyovaa fulana aliyoivaa? Atatueleza hichi kitabu kina maana gani kwa dakika 2 pekee. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo bana, napenda kushukuru hii podium. Allah wajaze kheri inshallah, kila mwenye dhiki lake Mungu amuondoshee. Hii kazi mnafanya kazi kubwa sana, lakini kwa sababu napewa dakika 2 nitakieleza kitabu kwa mukhtasari tu. Mimi kwa muda mrefu bana napata changamoto sana na wanangu bana, nilikuwa kila siku swali, ushafanya mazoezi, ushafanya kadhaa, ushafanya kadhaa, ushafanya kadhaa, ikawa ni changamoto kubwa kwangu. Mimi hii kitabu nimekita jina hii kwa sababu ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nani muumini mwenye nguvu ni bora kuliko muumini hana nguvu. Sasa maustadhi mmoja akanitafsiria akaniambia, nguvu ikatafsiriwa vipi? Ni nguvu za afya ama nguvu za dini? Kwa jibu hilo nikaona nichanganye yote mawili. Ndani ya kitabu ni 6 week challenge. Utaona bwana kuna picha nimeorodhesha pale ya mazoezi kwa upande wa pili, na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii kila page ina activities ya kila siku. La kwanza ni kuwa, je, umeswali swala 5? Kuna checkbox pale. Umeswali dhuha, umesoma aya 5 na tafsiri yake, umeswali witri na umefanya adhkari. Na upande wa pili kuna mazoezi matatu, kuna jumping jacks, kuna 30 second plank na kuna air squats. Nimeona muhimu mazoezi haya mwanzo kwa sababu ni mazoezi ambayo ina attack the whole body. Na upande wa ibadati hizi, kadri hizi ibada zipo nyingi, lakini kuna za faradhi humu. Mtoto akifika miaka 7 kwenda juu, una haki ya wewe kuadhibiwa kama hujaswali. Nikaona kwa bwana kila siku kumkumbusha mwanangu itakuwa changamoto. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mimi na watoto wa kike, watoto wa kike wawili. Watoto wa kike hawapati fursa, si kama watoto wa kiume bwana, nyinyi mwatoka mwenda mipirani, mwenda wapi. Mimi watoto wangu ni wa kike. Nikabuni hii 6 week challenge.
Tuelezee umuhimu wa hichi kitabu zaidi.
Umuhimu wa hichi kitabu ni kuwa baada ya wiki 6 hizi vitu vitakuwa ni tabia. Itakuwa ni tabia, itakuwa tena huoni tena ni dhiki kuifanya hili jambo, utakuwa ulifanya kwa kila siku. Na mimi natoa changamoto kwa waliokuja hapa. Naona Ustadh Sharifu hapa wana shule, ni kuwa tununulie watoto wa madrasa hichi kitabu. Kitabu nakiuza shilingi 50 tu. Tuanunulie, tuwape hichi kitabu na inshallah kama nilivyoona mafanikio kwangu na mafanikio yatapatikana madrasa zenu. The last thing ni kuwa I want to talk to the Ministry of Education. We are on a CBC curriculum. CBC curriculum encourages the activities to be done. Mimi nataka kulobi kupitia nyinyi hapa, na najua Sheikh Sharifa nao wasta wa governor, We apply this book in our IRE book kutoka grade 1 mpaka grade 8. Hii challenge siwe wiki 6, iwe wiki 2. So CBC book yetu, mimi nishaanza hili zoezi, nishaanza kuzungumza na publishers na Ministry of Education, lakini nataka nyinyi pia mulobi tuitie katika CBC inshallah. Shukran.
Shukran Sofian ambaye ni mtungaji wa kitabu hiki cha The Strong Believer. Kitabu hiki ni kama diary yako kwa ujumla. Ni kama nini? Kila siku unajiangalia, hili nimefanya sawa, hili simefanya, unatiki unatiki mpaka mwisho utakuwa ni mazoea, ni tabia kama alivyosema. Na haya yaliyoko hapa yote ni ya kukuelekeza katika kupata alaka na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amjaze khairi na message imefika inshallah. Tangazo la pili, tuko na ndugu yetu Munir Thabit ambaye aliyekuwa CEO wa Ajab hapa, alikuja akatuelimisha na leo ana message kwetu ataka kutupatia. Falyatafadhal Sheikh Munir kwa dakika 2 pia inshallah.
Assalamu alaikum. Okay. Na furaha sana kuwa hapa tena mara ya pili. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa twazungumza, nilipata ombi la upande wa kazi, na moja katika mambo ambayo tulizungumza ni kwamba uaminifu, bidii, ukweli na kadhalika. Na nikasema watu wakiwa na uaminifu basi zile kazi huwafuata wao. So sasa nafurahi kusema kwamba ndugu yangu Babu Ali aliwahi kutupa mtu kuanza kazi mahali, maana yake tufanya consultancy sasa. Na kwa bahati nzuri kijana aliyotoka hapa alikuwa na bidii kabisa kwa timing, kwa kazi, kwa uaminifu, unadhifu, kila kitu. Kwa hivyo sasa wale wengine ambao huwa tuwafanyia consultancy pia, kwa hivyo kuna nafasi 20 leo zimekuja hapa. Watu ambao nishamwelezea qualifications, watu ambao wana finance ama business degrees. Kwa hivyo zikitokea, nawaomba wale yani watakaofaulu kuchukuliwa vijana 20, ni kwamba na wao ni kama mabalozi, ambassadors wa hapa, wasiweze kuwa let down, ili zizidi kuongezeka nafasi za kazi, ziwe tunakuja hapa kuchukua watu. Masalam.
Skuli yetu tuko nazima.
Tayib, umesikia kwamba mmoja wetu hapa kupitia chairman wetu Babu Ali aliweza kufikishwa katika kazi kwa kupitia Munir, na Munir ameweza kufurahika sana na huyo aliofikishwa katika hiyo kazi kwa sababu ya achievement aliyokuwa nao. Amekuwa na bidii na amekuwa na usafi na uaminifu hali ya juu, mpaka Munir amependa aje atutangazie sisi kwa sababu ya mfano waliouona wa vijana waliopitia nini motivational class. Kwa hivyo kuna nafasi 20 za watu wenye qualifications za aina mbili, financial na business. Financial, yoyote yule ambaye amesomea financial na amesomea business, diploma, degree, anaweza kuja kumuona chairman wetu Babu Ali amfikishe kwa Munir aweze kupata kazi. Na hii ndo faida ya motivation. Tunaona mzaa mzaa, lakini kuna familia 20 sasa hivi zapata kazi leo hapa. Takbir! Kuna familia 20 zitapata kazi hapa leo, tena diploma na degree, wanaendeleza maisha yao. Ndiyo faida ya hii motivational class. Hebu tuambieni, motivational class creating awareness to the society, ndo maana hii motivational class. Nikimalizia, naomba tuweze kumpatia Istiqama, ana ujumbe naye wa mwisho, tumalizie. Tumpatie Sultan ama tumpatie principal? Amri yako Sultan. Tumpe principal kwa dakika 2. Tafadhal Sheikh Ahmad kwa dakika zako 2.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chumia hii
Nyote mwanifahamu, si mgeni kwenu.
ya kamera.
Niko hapa kuwatangazia mambo mazuri ambayo kwamba yatokea pale ndani ya Istiqama.
Istikama ilikuwa mwanzoni iko pale karibu na Faya. Sasa Istikama imegura, iko katika Kumbar Hall pale kwenye Ikra Integrated School. Ikra Integrated School na Istikama kwa sasa ni kitu kimoja, iko chini ya Sultan Omar Sharif. Na Sultan Omar Sharif alivyoichukua ile shule, amejaribu kugeuza na kuleta mabadiliko ambayo kwamba yatanufaisha jamii yetu. Hakika mtoto ambaye kwamba yotoka pale yotoka na dunia na dini. Kwa sababu gani? Ndiyo shule pekee ndani ya Mombasa hii ambayo iko na tahfidhul Quran na secular on the same time. Watoto wakiwa pale kuanzia PP1 mpaka grade 3 wako na masomo ya tahfidh. Kuna ustad special wa tahfidh na at the same time anapata secular. Si kama hizi shule zingine ambao kwamba waambiwa kuna integrated ni taalim, pale kuna taalim na tahfidh on the same time. Kwa hivyo kuna nafasi zaendelea, nyote mwakaribishwa. Na kwa vile sultani yuko hapa, nitamwomba mtu yoyote ambaye kwamba yuwatoka hapa awape free admission, musilipe admission. Na natumai sultani yuko hapa na nataka umpe nafasi yeye kama atawapa free admission ama hakuna. Na hakika ile Istikama ni secondary ya wanawake peke yake katika shule ambayo kwamba mtoto analewa katika tarbia ya Kiislamu, mavazi ya Kiislamu, hata asiyekuwa Muislamu yavaa kama mtoto wa Kiislamu, ni katika shule ya Istikama. Kwa hivyo nyote mwakaribishwa, kutakuwa na nafasi kuanzia form 2, 3, 4, na katika Ikra Integrated School kuna nafasi kuanzia baby class mpaka grade 9, na atapata zote tahfidh na taalim at a lower price. Kwa hivyo nampa sultani nafasi athibitishe kwenu kama atapeana free admission ama apeani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'il malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wassalatu wassalam ala nabiyir rahma wa shafi'ul umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wageni waheshimiwa, wazee wetu pale nyuma na wanafunzi walioko hapa, ni furaha na taadhima kubwa kupata nafasi hii ya kuwa kama mgeni wa heshima katika hafla kama hii. Nimefurahishwa sana, mimi ni mara yangu ya kwanza kuja katika hafla hii. Nimefurahishwa sana na energy walionayo hawa watoto na hizo slogans mlizokuwa mnazisoma kwamba we serve Allah, we serve Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we serve our parents. Very, very strong slogan hizi. Na vile vile pia ningependa kuthibitisha umuhimu wa motivational classes zilizoko hapa ambazo zina faida kubwa sana katika mujtamaa, kwa sababu mara nyingi mtu anaweza kuwa na uwezo, ana talent, lakini hana ule msukumo wa kuweza kufanya jambo lile. Na mimi nimemwahidi Babu Ali hapa nitakuja mara kwa mara katika hizo motivational class kuzungumzia topics tofauti tofauti, na topics zangu mara nyingi nitachagua zile ambazo hazizungumzi sana, ndio naona itakuwa na impact. Lakini la muhimu zaidi leo, kuna mambo mawili ningependa kusema muhimu zaidi kabisa. Mwanzo ni kumshukuru na kumpa taadhima na kutambua kazi nzuri anayofanya ndugu yetu hapa Babu Ali Ambaye ni mtu very humble, ni mtu ana tawadhu, ni mtu hataki cheo, hataki ukubwa, hataki malipo, lakini amejitolea kufanya kazi kubwa kama hii, na faida yake na natija yake tunaiona. Kwa hivyo naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri, amlinde na kila shari, ampe mwelekeo mwema, amjalie mwenye kufanya mambo mazuri zaidi na zaidi inshallah. Na jambo la pili ningependa kusema hapa, mara nyingi watu hatuzungumzi mambo kama hayo, ni faida na kazi kubwa wanaofanya walimu, hasa walimu wa madrasa. Wanafanya kazi kubwa sana, lakini hawatambuliwi wala watu hawapi ile hadhi wanaotakana kupata. Hawa ni watu maalum, tunawapelekea mtoto ambako anaanza kusoma alif arnabun, b batatun, t tajun, c thawrun, akasomeshwa mpaka akafika wakati akipawa katika nahu, mfano akiambiwa tutilie i'rab lafdhul jalala, akaweza kusema alwawi wawi alqasam wa jar, lafdhul jalala muqassamun bihi majrurun bilwawi alqasam wa alamat jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Akamtoa tangu hajui kusoma, hajui zile alphabet, mpaka akaweza kufika kiwango kama hicho. Akafika mpaka akawa akiweza kuambiwa tuambie swala ni kitu gani, akaweza kusema salatu muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Kwa hivyo anafanya kazi kubwa sana, na hili ni jambo moja nitakuwa nalitilia mkazo kila nikipata nafasi ya kuzungumza kwa watu kama hawa, wapawe heshima na taadhima na appreciation hicho ambayo wana deserve. Kwa hivyo wakati ni mchache, nitaendelea kuzungumza katika hafla nyingi zaidi nitakazokuwa nazo. Kwa hivyo naambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdul Aziz, mgeni wetu wa heshima, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Kuna tangazo kutoka kwa Sheikh Salim Ghalgani, alikuwa na maelezo kuhusu Taqwa Sacco. Kwa ufupi, anayetaka kumjua kuhusu Taqwa Sacco amuone Sheikh Salim Ghalgani, lakini wakati umekuwa mrefu sana na hatuna tena wakati. Sheikh Salim, tatusamehe inshallah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hafla imeenda vizuri. Yangu ni kuwajulisha tu, alhamdulillah, baada ya miaka 25 Taqwa Sacco ambayo ilikuwa Nairobi sasa imefika Mombasa. Tuko pale karibu na DT Dobie katika jumba la German Building Language karibu na Al-Watani. Kwa hivyo kuna mikopo bila riba, watu wa kuapply kununua manyumba, kununua magari na vifaa vingine, na vitu ni vingi tu, siwezi kuzieleza hapa, kuna wakati, lakini napenda kuwashukuru wale bodi ya Taqwa Nairobi, Dr. Ahmed Yusuf na wenzake kukubali na kuleta ofisi Mombasa. Sasa kazi iko kwenu jamani, chukueni fursa kama hii muje na muone mazuri ya Taqwa Sacco. Shukran, jazakumullahu khair wal afwa minkum.
Alaikum salam. Shukran Sheikh Salim Ghalgani. Kitakachofuata ni adhan, na baada ya adhan ni swala, na baada ya swala twaomba sote tulioko katika msikiti hapa katika motivational class tutakwenda pale Forodhani Restaurant, kunao tabaruku au kuna dina ya usiku huu wa leo kutoka kwa ndugu zetu Help ya Team, wametuandalia dina kama hiyo, kama vile walivyotufanyia wakati ule, na leo pia wametuletea dina kama hiyo. Sote tutakwenda pale Forodhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.